Yes, hello mwana familia wa Goja Media na mfuatiliaji wa michezo popote pale ulipo. Sisi kazi yetu kila siku ni kukuletea zile habari ambazo zimekick ama zime pick up ama tetesi zile ambazo zimegonga vichwa vya habari kunako timu zetu za Tanzania bara, hasa klabu za Simba Sports Club, lakini pia Young Africans, vilabu hivi ambavyo ni giant katika ligi yetu ya Tanzania. Kazi yangu mimi ni kukuletea habari za usajili. Tunajua wote kwamba tupo kwenye kipindi ambacho vilabu vyote viwili na vyote kwa ujumla vinavyoshiriki ligi kuu ya Tanzania vinajiandaa na msimu ujao wa ushindani, msimu wa 2026 2027. Lakini mimi kazi yangu ni kukuletea zile update za usajili ama wachezaji wale ambao wanahusishwa kujiunga na vilabu viwili vya Simba na Yanga, lakini pia ambao tayari wameshajiunga na vilabu hivi vya Dar es Salaam Tanzania. Kabla sijaenda kukufahamisha ni wakina nani ambao tayari wamesajiliwa na vilabu hivi, naomba kwanza usubscribe kwenye chaneli yetu ili uwe mwanafamilia wa kwanza kabisa kupata update zetu, lakini pia naomba uturn on all notification ili uwe wa kwanza kabisa kupata update zetu pindi tu tunapoziweka hapa. Yes. Ebana, Young Africans wamefanya usajili na wanaendelea kufanya usajili kwa maana bado dirisha linaendelea, lakini pia Simba Sports Club nao wamefanya usajili na wanaendelea kufanya usajili, lakini tunakumbuka kwamba vilabu hivi viwili vimekuwa vikifanya usajili mkubwa kwa siri. Usajili mkubwa unafanya kwa siri kwa sababu hivi vilabu ni vilabu ambavyo ni vilabu vina utani wa jadi ama vina ushindani mkubwa sana kwenye hii nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kutokana na utani huo ama ushindani mkubwa uliokuwepo kati ya hivi vilabu, wamekuwa wakifanya usajili mkubwa kwa siri. Wanapoanza kutambulisha wachezaji wapya, wanaanza kutambulisha wale wachezaji wa kawaida sana, wale wachezaji wa ndani, lakini inapokuja swala la wachezaji wakubwa ama wachezaji kutoka nje, wamekuwa wakiwatambulisha mwishoni na wengine wakiwatambulisha kama surprise, yani wakiwatoa ama wakiwatambulisha siku zile ambazo ni siku za vilele ama siku ya Simba Day ama siku ya kilele cha mwananchi, kama kuwa surprise mashabiki wao, baadhi ya wachezaji wakubwa. Sasa kuna baadhi ya wachezaji ambao tayari wameshatambulishwa, wengine nafikiri ni wachezaji wa ndani tu ndo tayari wametambulishwa kwenye vilabu viwili, lakini Young Africans kuna utofauti kidogo. Young Africans naona wametambulisha sana kamati ama benchi la ufundi. Ile benchi la ufundi la Young Africans limesheheni watu wazito, sana. Naona kila kitengo kimesheheni watu wazito kutoka vilabu mbalimbali. Kuna wengi wametoka South Africa, yes, na ni watu ambao wamewahi kufundisha vilabu vikubwa kama Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs na kadhalika. Lakini kabla hatujafika huko, kwanza nikutajie baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa kunako klabu ya Young Africans, alafu pia nitakutajia wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye klabu ya Simba Sports Club ambao tayari wameshamwaga wino na tayari wapo pale kwenye viunga vya timu hizo mbili. Mohamed Musa, bana, Mohamed Musa huyu ni mchezaji ambaye tayari ametambulishwa, amejiunga na klabu ya Young Africans. Huyu Mohamed Musa ni Mzanzibari, yes, ni Mzanzibari amejiunga na Young Africans. Kwa hiyo Mohamed Musa tutamuona pale Jangwani msimu wa 2026 27. Lakini pia kuna mchezaji kama Juma Isa Abushiri, Juma Isa Abushiri almaarufu Chuga Boy. Yes, almaarufu Chuga Boy. Huyu mchezaji ametoka Fountain Gate na kwa sasa ni mwananchi, yupo pale Jangwani. Atakipiga pale Jangwani msimu ujao, msimu wa ushindani wa 2026 2027, tutamuona sana pale Jangwani Abushiri. Mchezaji mwingine ni Hussein Mihambo. Hussein Mihambo tayari ameshamwaga wino pale Jangwani ya Hussein Mihambo. Hussein Mihambo sasa hivi ni mwananchi, yupo pale Jangwani. Mchezaji mwingine ambaye tayari ametambulishwa na Young Africans ni Abdul Nasir Mohamed. Abdul Nasir Mohamed pia huyu naye ni Mzanzibari, amemwaga wino pale Young Africans. Yes, tayari Abdul Nasir Mohamed ni mwananchi. Hao ni baadhi ya wachezaji ambao wametambulishwa na Young Africans. Hawa ni baadhi ya wachezaji wa ndani tu, na tunajua kwamba wachezaji wakubwa bado wameshasajiliwa, wameshamwaga wino, lakini wanafichwa, ni siri, watakuja kutambulishwa hapo baadaye. Lakini hawa ni baadhi ya wachezaji ambao tayari wamesajiliwa pale Simba Sports Club ama pale Unyamani. Nathaniel Chilambo tu, tukianza na Nathaniel Chilambo. Nathaniel Chilambo huyu ni mchezaji ametokea Azam Football Club, lakini pia Kelvin Nashon kutokea pale Pamba Jiji jijini Mwanza. Lakini pia kuna mchezaji kama Bakari Msimu. Bakari Msimu huyu naye ni mnyama, yes. Lakini kuna taarifa ambazo nahisi pengine wewe hujazipata ama unazo, lakini kama hujazipata utazipata hapa hapa kwenye channel yetu. Taarifa kuhusu Feisal Salum Abdallah Fei Toto, mwamba huyu kabisa, MVP wa msimu ulioisha. Huyu MVP wa msimu ulioisha bwana, kwa taarifa tulizokuwa nazo ni mwana Simba, ni mwana Simba. Je, wewe unakubaliana na hizi taarifa kwamba Feisal Salum Abdallah ni mwana Simba ama haukubaliani nazo? Kama unakubaliana nazo, tuambie hapo kwenye comments. Unatamani kumuona Fei Toto akicheza Simba Sports Club ama akirudi Young Africans ama vipi? Lakini sisi taarifa tulizokuwa nazo ni kwamba Fei Toto ni mwana Simba, ni mwana Msimbazi, na mpaka sasa hivi yupo katika viwanja ama viunga vile vya Kariakoo pale Msimbazi jijini Dar es Salaam. E bana, usiache kufuatilia update zetu kila siku, na ili uweze kupata update zetu basi subscribe, lakini pia uturn on notification ili uwe mwanafamilia wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu. Yes, we love you.